Bahati mbaya watu wenye roho mbaya sasa hivi wamekaa, roho zimekuwa nyeusi, jambo haliwahusu, wanaomba hawa Yanga wanatukera kweli, wafungwe. Yaani wanakesha usiku na mchana, lakini Mwenyezi Mungu fundi. Jumamosi mechi yetu saa ngapi? Saa 1, si ndio? Saa 10 tunawaangalia wao kwanza. Yaani raha ya Jumamosi kwanza tunawacheka, afu tunaenda kuchekelea. Ndio raha ya Jumamosi. Wakati wakisubiri umbea wa saa 1, ikifika hiyo saa 1 hawatamani kuwa macho. Watu wa bara wanakutana nao wale. Mwarabu kashonwa kwake, wewe unamfuata kwake. Hiyo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wasikitikie kidogo.
Yaani kama una kolo jirani yako, mtafutie turubai. Jumamosi saa 1 msimamishie. Simba tayari. Kwa hiyo tutapata wakati wanatuombea dua, sisi tunasubiri saa 10 Jumamosi. Alafu wakati huo wana Yanga tutakuwa tuko Benjamin Mkapa. Tushajaa, tunapeana tu matokeo pale pale uwanjani. Bwana la kwanza tunapiga la. Na kwa sababu hawajiwezi ndio wakashangaa mnara wakasimama. Simlimsikia kocha wa Namungo hapa alisema siku hizi hatupati shida, Yanga ameturahisishia. Yaani unachukua tu video ya mechi unaangalia, unakopi na kupesti mkono. Yaani hupati shida kwa sababu watu ni wale wale. Max alikuwa anapita wapi huku? Miaka mingapi? 45. Panga kijana wako kule. Haikutumii uumizi sana kichwa. Si ndio bwana? Kwa hiyo sisi tusibishane nao wanapotuombea dua mbaya, kwa sababu wao wana jambo lao tena. Sisi focus yetu twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi. Tukijaa pale kwanza itakuwa raha, tuko wengi, tumependeza, tumevaa misuli yetu, alafu tunapata matokeo yanatupa raha. Hiyo itakuwa raha mara mbili yake. Kwa hiyo wana Yanga niwaombe, neno langu la mwisho kwenu, tukate tiketi mapema, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, akituamsha salama siku ya Jumamosi, usiwe na mzunguko mwingine wowote. Tunakwenda Benjamin Mkapa. Mechi ni tarehe 2. Maana yake wewe huna sababu, yaani kama unaduduliza imeshafika mwisho wa mwezi, kibunda unacho, si ndio? Kwenye kile kibunda chako cha mwezi, toa 5,000 yako, chukua tiketi, twende Benjamin Mkapa. Yaani hii mechi wewe mwana Yanga ukijiona Jumamosi inafika saa 12 huko Dar es Salaam hapa hapa unazagaazagaa timu yako yuko Benjamin Mkapa, wewe utakuwa unaihujumu timu yako kwa kiasi kikubwa sana. Wewe tutakuhesabu ni mhujumu, sio mwenzetu, kwa sababu Jumamosi sisi tunakwenda kwenye mapambano makubwa. Al Ahly afungwi fungwi tu hivi hivi, anafungwa taifa kama Yanga likiwa limeungana, tukizungumza kwa lugha moja, yaani wakiwa wanaingia tukupasha, wakituona wana Yanga tushachangamka pale uwanjani, wanajua hapa leo kivumbi na jasho. Lakini kivumbi na jasho watu elfu ngapi? 66. Hakiwezi wa kivumbi na jasho. Lazima tujae, tushangilie, ndio kivumbi na jasho kinasimama. Kwa hiyo nawaomba wana Yanga, Jumamosi ukiamka usiwe na mzunguko wowote, wahi mapema Benjamin Mkapa. Ukiwahi unawahi kupunguza zile bugdha za kuingia uwanjani, na ukishaingia ndani we.